Kwamba bado tuko hapa msibani ambapo kinachosubiriwa sasa ni mwili wa marehemu pamoja na msafara mzima kuelekea Leaders. Lakini kabla ya yote tumekutana na familia na hapa nimekutana na dada yake ambaye yeye ndio wa kwanza katika watoto watatu ambao walizaliwa pamoja. Dada, kwanza pole kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Ningependa kwanza kulijua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Given Gordon Kiluswa.
Ilikuwaje ulivyopata taarifa ya msiba? Ilikukutia ukiwa wapi?
The moment nilikuwa napata taarifa kwamba Fred amefariki, nilikuwa niko njiani natokea Kigoma na kuja kumuuguza. So far nilikuwa na taarifa kwamba mdogo wangu amelazwa, anaendelea na matibabu. Kwa hiyo ibidi nitafute ruhusa kutoka ofisini ili nije kumuuguza mdogo wangu. So I was not aware, nilikuwa sielewi chochote kile kinachoendelea. Nilipanda basi la usiku kutoka kule kwenye mida ya saa 12. Lakini nilipofika kwenye mida ya saa 2 naanza kupigiwa simu, watu, kuna taarifa tumezisikia mtandaoni. So ilikuwa ni barabarani, kwa hiyo network haiko clear and haiko usiku. Kwa hiyo kuna taarifa nilizosikia, wakaniambia ni kweli, and I was like kweli anaumwa sana, mimi mwenyewe ndo niko njiani naenda kuwapa pole. Sasa hao ni my friends, wengine ni rafiki zangu wa Olevo, wengine nafanya nao kazi, wengine huko huko Kigoma ambao wanamjua mdogo wangu. Na still nilikuwa najua bado mzima kwa sababu niliongea na baba. Baba naye akanificha, baba akaniambia kwamba kwanza nilivyompigia akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko njiani nakuja. Akaniambia okay, njoo. Nikamwambia anaendeleaje? Akaniambia yuko mzima kabisa, anaendelea vizuri, kwa hiyo bado yuko hospitali lakini yuko vizuri, njoo. Kwa hiyo hakuniambia. So the moment walivyokuwa wananipigia simu na mimi nikawa na deny, naambia hapana, hizo habari ni za uongo. Unajua sikupata habari kutoka katika familia and nimeambiwa na watu ambao wameona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo I was believing kwamba watu walikuwa wana assume ndo walikuwa wanatoa hizo habari. Kwa hiyo I was in denial kwamba mdogo wangu hajafa au wana wrong information. Mimi ndo I have the right information. Until my boss aliamua kunipigia simu na kuniambia ya kwamba bosi wangu ambaye yuko hapa naye amekuja. Akaniambia be strong, mdogo wako tunaye tena. Ananiambia be strong, mdogo wako tuko naye. Nikamwambia no, kiongozi, nimeongea na baba, baba amesema. Akaniambia baba hajataka kukuambia ukweli, lakini that's the truth. It was so hard. Very, very, very hard. Imagine I was just alone in the bus. Nilikuwa peke yangu, alafu I had nobody. I wish I could have someone to tell how much I'm Oh.
Pole sana. Baada ya kuambiwa hivyo, nini ulifanya? Na upo kwenye gari peke yako na ndio unakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutaka kumuuguza, unapata taarifa ya namna hiyo.
Sikuweza kumpigia baba kwa sababu nilikuwa najua babangu atakuwa amechanganyikiwa. Sikuweza kumpigia mama kwa sababu mama nilikuwa najua mama ndio angekuwa amechanganyikiwa zaidi. Sikuweza kumpigia mdogo wangu Ruben kwa sababu Ruben ndio angekuwa amechanganyikiwa zaidi. I couldn't. Kwa hiyo I was just nimekaa mwenyewe. I was just crying. I remember kwamba safari ya Kigoma to Dar es Salaam ni almost 24 hours. Kwa hiyo nasafiri usiku kucha, safiri the whole day, nafika jioni, then ndo nakuja hapa. Kuta hapo msiba upo tayari. It was so hard kwa sababu alafu nikasema jamani, umaarufu ni mbaya, kwa sababu the moment ya kwamba mimi na maumivu alafu nina hasira, I was mad. Kwa nini afe? Kwa nini afariki? Kwa nini hajanisubiria? Kwa nini hajasubiria hata nimshike mkono anione nimekuja kwa ajili yake pale? And I was so mad. And the moment na hasira, people are keeping on calling me. Unajua Hawanipigii kwa nia mbaya, lakini nilikuwa napata hasira. Why are they calling me? Okay, fine, wameshajua amefariki. What do they want? Yani wanataka nini tena? So nilikuwa na hasira, nilikuwa na hasira sana.
Unakumbuka ni kitu gani ambacho uliongea naye kabla ya kifo chake?
Ya, akati ameshaanza medication baada ya kudondoka mara ya kwanza, lakini akaendelea na medication. So nilikuwa naongelea kwenye simu, so tunaongelea about life. Kwanza nilikuwa naongelea how to take care of himself, kwamba anywe dawa, awe makini, aache pombe. Nikamwambia usinywe pombe kwa sababu ushaambiwa sasa hivi hutakiwi kugusa pombe. Nikamwambia acha. Akaniambia dada, mimi sinywi pombe sana. Nikamwambia naweza nikakuamini kweli unywaji pombe sana, lakini wewe ndio unajua ukweli, lakini usinywe pombe sana kwa sababu ya afya yako, usiguse tena. Akaniambia mimi sigusi tena pombe. Kwa hiyo akawa ananisimulia the way hizo dawa anazotumia zinavyo reaction, side effects zake zinazompa. Alikuwa ananisimulia side effects zake ilikuwa ni mbaya, inamfanya mapigo ya moyo yanaenda kasi sana, inamfanya ana sweat, anachoka. Nikamwambia take your time. Hivyo tulikuwa tunaongea kuhusu afya yake, ndo that mara mwisho nilikuwa naongea naye na other personal issues. Yep.
Na kuwa ni kaka wa namna gani kwa upande wako wewe?
He was a brother and he was a friend. Kwa hiyo mimi na yeye lugha yetu nyingi sana tulikuwa tunatumia ni lugha ya kutaniana. Muda mwingi tulikuwa tunataniana, tulikuwa tuna bond nzuri ya brother and sister. Though yeye anaishi Dar es Salaam, mimi naishi Kigoma, ni mbali, lakini hatujawahi kuacha kusaidiana akiwa na shida, mimi nikiwa na shida, kusalimiana, hatujawahi kuacha.
Fredy alikuwa ni msanii mkubwa sana kwenye taifa letu la Tanzania na East Africa, na nyota yake iliendelea kumulika kwa maana ya kipaji chake kutokana na baadhi ya tamthilia ambazo alizifanya kama vile Ripoti ambayo ilianza kumtambulisha, lakini baadaye akaja kufanya Tandi pamoja na Ray Kigosi, akaja kufanya Lawama na Johari, na yupo kwenye Mzani wa Mapenzi, na zote nyota yake iking'aa sana. Ukiwa Kigoma kama dada, ulikuwa anakuheshimisha kiasi gani kwa marafiki ambao kwa kifahamu kwamba yule ni mdogo wako wa familia moja, na ukikaa na washikaji zako labda ndo tamthilia yoyote inakuwa inaruka unatazama? Natamani kuisikia hiyo moment.
I was so proud. I was so proud of him. Nilikuwa najivunia kuwa na Fredy. Wa rafiki zangu wanaonijua most of the time walikuwa wanatuma screenshot wakiwa wanaangalia movie, wanasema tunamwangalia Fredy. Naambia wengine, jamani, mdogo wako amekuwa, yani sababu wananijua toka bado kwa wadogo. Kwa hiyo I was so happy for him the way he was doing, alivyokuwa anaenda, and nilikuwa nategemea atafika mbali zaidi. Nilikuwa nategemea atafika mbali zaidi na ndoto zake, kwa sababu alikuwa anaigiza with passion. Kuigiza it was within him. Ni something ambayo alikuwa anaipenda kwa sababu ni maisha alikuwa anaishi hata katika maisha yake ya sio kama yuko location, ni maisha yake, ni maisha yake ya comedy. Alikuwa anapenda comedy, ni mcheshi, hivyo kuigiza, kutuchekesha hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tuko nyumbani, baba, mama, wadogo zangu, my sisters, tukiwa pale, sisters, my other relatives. Kwa hivyo tunaweza tukawa tunacheka. Uweze mimi hata hapa msibani sometimes tunakumbushana moments zake, tunasema Fred angekuwepo hapa, ingekuwepo hivi hivi na hivi. Kwa hiyo we miss him.
Neno lako kama dada ni lipi kutokana na msiba huu?
Fred ameniweza, ameniweza sana. Yani ameniweza, yani I wish ningejua ya kwamba the moment alivyokuja Kigoma that weekend, I wish I could spend more time, or I could spend alone with him, au ninge create more memories.
Lakini sikuweza, ni fumbo, kifo ni fumbo. Kwa hiyo hata sijui niongee kitu gani, ila tunaomba tu niseme tu Fred ameniweza.
Pole sana.
Asante.
Dada mkubwa wa marehemu Freddy akielezea jinsi ambavyo taarifa alizipata, lakini yale mazuri ambayo alikuwa akiishi na mdogo wake, alivyojiheshimisha familia, kuumwa kwake mpaka umauti, na leo anatarajiwa kuagwa kwa misa pale Leaders Club na baadaye kwenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Kinondoni. Endelea kukaa na sisi Global TV ili uweze kufahamu kila tukio ambalo litakuwa linaendelea. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi na dereva wetu Romario.